Kwenye maisha kuna vitu vingi sana, wakati mwingine huwa tunajichanganya wenyewe. Huyu bibie bwana alimkataa mwanaume wake kisa umaskini, akajichanganya kwa mwanaume ambaye ni tajiri. Mwisho wa siku vitu ambavyo vilimtokea ni simulizi fulani hivi ambayo itakuacha mdomo wazi. Unajua nini? Uko na mchizi wako Mameni Palianda. Cha kufanya, endelea kusubscribe kwenye hii channel ili mimi niendelee kukupatia mavitu mengine makubwa na makali makali kama haya. Tunaanza kwa kumuona bwana mchizi ambaye anaitwa William. Pale pale tunamuona mchumba wake akiwa amerudi, ametoka safarini, lakini amerudi na mtoto wa marehemu dada yake. Amefika akawa anamuomba mchizi kwamba anaomba akae pale na mtoto wa marehemu dada yake. Mchizi akamwambia hakuna noma, fresh. Huyu bibia anaitwa Cynthia bwana. Tunaona mshikaji kiloo safi kabisa pamoja na mtoto akafurahia kumuona pale. Mwisho wa siku alikuwa anawaaga, yeye anaenda zake kazini, akamwambia baadaye atageuka tena. Basi tunamcheki mchizi William bwana, kazi yake ni dereva, anamwendesha bosi mmoja hivi ambaye ni chifu. Basi leo bwana chifu akamwambia kwamba uliniambia kwamba mchumba wako anarudi leo, hivyo nadhani ni siku nzuri kwako wewe ukapumzike. Mchizi akamwambia hapana, kwa sababu hatujaoana naweza kupiga mishe tu afu baadaye nitarudi maskani. Chifu akamwambia bwana, hakuna kitu cha muhimu kama familia, umeoa au haujaoa, rudi nyumbani leo ukapumzike na familia yako. Pale pale tunaona kuna mzimu bwana ukawa umetokea. Ule mzimu ulivyotokea bwana ukawa unamwambia William, huyu chifu bwana sio mtu mzuri kabisa yani, lakini William hawezi kuuona ule mzimu. Ambaye anaweza kuona ule mzimu ni chifu peke yake. Chifu akaendelea kumwambia kwamba familia ni kitu cha kwanza kikubwa sana, mimi nakupa ofa, rudi nyumbani tukapumzike kwa siku ya leo. Pale pale tunaona ule mzimu bwana unaendelea kumwongelesha William, unamwambia kwamba huyu mtu sio mtu mzuri kabisa, yaani unajitahidi kutaka kumweka sawa hivi, lakini mwisho wa siku William hawezi kuuona, chifu peke yake ndio mtu ambaye anaweza kuutazama. Tunamwona chifu akiwa barabarani, mara anamuona mke wa mchizi William bwana. Pale pale chifu akachungulia kidogo, design ni kama amevutiwa hivi na yule mrembo, lakini hajui kama ni mchumba wa mfanyakazi wake William. Tunamwona William akiwa home na mtoto. Huyu mtoto anaitwa Kaima bwana. William anampenda sana, anamuona kama mtoto wake, lakini pale pale tunaona mchumba wake pia akiwa amerudi. Akawakuta akiwa wanapiga story pale, akamwambia kwamba mimi nampenda sana, yani huyu mimi ni mwanangu, yani ni familia yetu. Huyu bibi anaitwa Cynthia bwana, alifurahi sana kuiona ile hali kimoyomoyo, akajisemea sasa mtoto wa dada yangu amepata fasa kabisa. Baada hapo bwana Cynthia akawa amemwandikisha mtoto shule, lakini mwisho siku leo anamwamsha kwa ajili ya kumpeleka shule, mtoto akawa haamki, akapagawa, akajaribu kumwamsha huyu amepatwa na kitu gani haraka haraka, lakini mtoto hakuamka, akaamua kumchukua na kumkimbiza hospitali. Pale pale tunamwona bibi akiwa kazini kwa William, akamwambia kwamba mtoto amezimia na amempeleka hospitali. Amejaribu kumpigia sana simu lakini alikuwa apokee, ndio maana akamfuata pale. William naye akapagawa na ile hali, akamwambia naomba tufanye haraka kwa ajili ya kwenda kumwangalia mtoto hospitali. Time ile ile tunamwona chifu akiwa anatoka. Chifu akauliza ni kitu gani ambacho kinaendelea. William bwana akaamua kumwambia chifu ukweli, akamtambulisha kwamba huyu ndio mchumba wangu ambaye amekuja, lakini pia akamwambia kitu ambacho kimetokea nyumbani kwa situation ya mtoto. Chifu akamwambia basi nendeni hospitali, mimi nawaruhusu, lakini pia bili yoyote ambayo itatokea huko utaniambia mimi nililipa. William akamshukuru sana chifu, afu mwisho wa siku tunaona akawa ameondoka zao. Bana pale pia tunaona mzimu ukawa umetokea, ukawa unamuuliza chifu, kwa nini unamtaka mwanamke wa William? Chifu akamwambia wewe tulia wewe, muda si mrefu huyu atakuwa mwanamke wangu na atamwacha William. Alafu mwisho wa siku tunaona chifu akawa anajikata zake ndani. Taarifa ya hospitali bwana inasema mtoto anatakiwa kufanyiwa operation na apelekwe India akafanyiwa operation ya moyo, kitu ambacho ni gharama kubwa sana. Sasa Cynthia akiwa amepagawa, hajui anafanya kitu gani, anamwambia William. William akawa anamwambia tumwachie Mungu tu atatuongoza na kujua hili jambo tutalifanikisha vipi. Time ile ile wakati William amenyanyuka bwana, tunaona simu yake ikawa inaita pale. Cynthia akaipokea bwana, aliyekuwa anapiga ni chifu. Cynthia akaipokea ile simu na kumwambia nampelekea William ili uongee naye chifu, lakini chifu akamwambia kwamba nilichotaka kujua ni kwamba hali ya mtoto mpaka sasa inaendeleaje. Cynthia ikabidi amwambie chifu ambacho kinaendelea, akamwambia kama amepatwa na maradhi ya moyo, moyo wake una shimo, hivyo anatakiwa afanyiwe upasuaji na upasuaji wenyewe anatakiwa asafirishwe kwenda India, huku akiwa analia kwa uchungu. Pale pale chifu akamwambia sasa sikiliza, nataka uje unione sasa hivi, lakini njoo peke yako ili tuone tunaweza kufanya vipi hii situation. Cynthia akasita fulani hivi, lakini kwa sababu ana shida ikabidi akubaliane na hali ambayo chifu alikuwa amemwambia. Time ile pale ilikuwa ni night, mchizi alikuwa ameenda kutoa kitu kidogo jikoni, ila amerudi na menu pale, anashangaa anamwangalia Cynthia hayupo. Akajaribu kuchukua simu akitaka kumpigia, lakini anashangaa akaiona pale pale simu yake. Akawa anajiuliza usiku huu Cynthia ameenda wapi? Lakini time ile ile tunamuona Cynthia akiwa kwa chifu. Basi tunaona bwana Cynthia akamwambia kitu ambacho chifu anakitaka yeye hawezi kumfanyia kabisa, ni kwa sababu yeye ni mchumba wa mtu. Lakini chifu akamwambia kwamba kama ukinifanyia hii situation, mimi nitakupatia pesa yote ya matibabu kwa ajili ya mtoto wako, lakini pia sikuhitaji Kwa ajili ya hicho kitendo, mimi nataka uwe mke wangu kabisa. Mzimu ukatokea pale pale bwana, ukamwambia Cynthia usikubali kabisa hii situation, lakini Cynthia asikii mpaka mzimu ukawa unacheka, ni unashangaa kwa nini Cynthia hausikii. Time ile ile bwana William akiwa bado anawaza Cynthia yuko wapi, Cynthia akaingia bwana. William akamuuliza ulikuwa umeenda wapi? Akamwambia da, nimepagawa ila nilikuwa nje na punga punga upepo pale. Tunaona William akamkumbatia afu akawa anamtuliza, usipagawe sana, kila kitu kitakuwa sawa. Cynthia akamuuliza William, je, kuna mtu yoyote ambao unajua labda anaweza akatusaidia pesa ili tuweze kufanikisha hili zoezi? William akamwambia labda anaweza kwenda kujaribu kuongea na chifu tu. Tunaona Cynthia akamtazama, mwisho wa siku akanyanyuka na kujikataa zake. Baada ya mwezi mmoja bwana Cynthia yuko kwenye mawazo mazito sana kwa sababu mpaka sasa ile pesa bado haijapatikana kwa ajili ya mtoto kwenda kutibiwa. Sasa baada ya muda bwana tunaona Cynthia bwana akawa amebadilika kinoma yani. Sasa akawa mkali, anamwambia William, sikiliza, cha kufanya inabidi utafute hela mimi niweze kufanikisha zoezi la mtoto wangu. La sivyo nitajua ni njia gani ambayo mimi mwenyewe nitatumia ili niweze kupata pesa kukabiliana na hiki kitu ambacho kinanitatiza. Cynthia akawaka kinoma, lakini William tunaona akawa mpole. William akamfuata chifu bwana na kumwambia kwamba anahitaji msaada sana, lakini chifu akakataa, akamwambia kwamba hiyo pesa ambayo unaitaka hata nikikupatia miaka 20 bado huwezi kunilipa. Kwa hiyo akamwambia siwezi kukusaidia hilo. Basi William alivyorudi nyumbani, Cynthia akamuuliza sasa tunafanyaje? William akamwambia sikiliza, hapa kwa kweli nimefeli, ila tumwamini Mungu tu atafanya jambo. Tunaona Cynthia akamind bwana, akaamua kuanza kumsearch kama ana hela yoyote mifukoni, lakini ila anaangalia akakutana na pete. Alivyokuta ile pete, tuna mchezo William akawa anamwambia hii pete nimekuwa nayo kwa muda mrefu sana na siku zote nilikuwa nasubiria ili niweze kukuvalisha wewe hapo. William akamwambia Cynthia, kwa sababu tayari umeshaiona hii pete, sina budi kukubali ya kwamba nikuvishe sasa hivi. Je, uko tayari kuolewa na mimi? Tunaona Cynthia akamkataa mchizi, akamwambia hapana, siko tayari. Bana, kwenye stori zao bwana ndo tunagundua kumbe William bwana ndo ameplay part kubwa kwenye maisha ya Cynthia, amemsomesha mpaka hapo alipo na kila kitu alikuwa anafanya yeye. Lakini kutokana na kitendo tu cha kukosa hiyo bili ya hospitali, Cynthia amebadilika na kuanza kumdharau mchizi. Cynthia akamwambia sikiliza, kama unaona kwamba kunisomesha mimi ni dili sana, hesabu pesa zako zote ambazo umenisomesha na umenifanyia kila kitu, alafu mimi nitakulipa. Kisha tunaona Cynthia kwa hasira pale akaamua kujikataa. Bana, tunamwona Cynthia bwana akatoka zake mpaka kwa chifu akamwambia kwamba nimekubaliana na wewe na niko tayari kuwa mke wako. Pale pale ule mzimu ukatokea bwana, ukawa unamkataza Cynthia, ukamwambia usikubali na wala usifanye kitu kama hicho. Lakini Cynthia hauoni. Chifu akamwambia sikiliza, kama umekubali piga magoti nikuvalishe pete na ukubali ya kwamba umekubali kuwa mke wangu. Mwisho wa siku tunaona Cynthia akafanya vile na chifu akatekeleza lile jambo pale pale. Tunamwona William anapiga simu kwa Cynthia lakini hampati. Mwisho wa siku akapata wazo, ngoja nimchukue mtoto afu mwisho wa siku niende naye kwa chifu, kutokana na hali ya mtoto jinsi ilivyo. Chifu atakapomuona najua kabisa atakuwa na huruma na kuamua kumsaidia mtoto Kaima. Tunaona William bwana alivyofika kwa chifu bwana, pale pale anashangaa anamkuta Cynthia pale. Alafu kwenye kuulizia mwisho wa siku anagundua kwamba tayari chifu ameshamuoa Cynthia kuwa mke wake. Da, mchizi akapagawa kinoma, akawa mpole ghafla. Alafu mwisho wa siku akaamua kugeuka zake nyuma na kujikataa. Wanangu, maskini mbaya sana, pesa tu tayari limeua penzi la mchizi. Baada ya muda fulani bwana Cynthia anaanza kuona vitu vya ajabu mle ndani. Mara anaona kama chifu akiwa amekufa kabisa hivi. Alafu kuna time anasikia makelele ya ajabu sana mle ndani. Alafu amepewa masharti, kuna baadhi ya vyumba asikanyage kabisa wala asiviguse hivyo vyumba. Tunamcheki William akiwa anatazama picha za kumbukumbu huku akiwa na uchungu kinoma kwa sababu ameshalia sana mchizi. Anakumbuka kwamba amefanya kila kitu kwa huyo bibi, lakini kitu kimoja tu ambacho ameshindwa kukifanya kutokana na uwezo wake tayari kimeua penzi lake. Mchizi aliacha kazi bwana, lakini mwisho wa siku chifu akamrudisha kazini. Mchizi akakubali potelea kote, bora niache penzi life lakini niendelee na kazi ili niendelee kujipatia pesa kidogo. Sasa leo Cynthia bwana anamwambia kila kitu ambacho kinaendelea mle ndani bwana William kwamba kuna vitu vya ajabu, lakini kuna vyumba ambavyo chifu hataki avikanyage kabisa. Yani William akawataki kabisa kusikiliza zile situation ambazo anaambiwa na Cynthia kwa sababu ameshapiga chini hiyo situation. Lakini pale tunaona Cynthia bwana akamrukia alafu akamnyonya mate. Time ile ile tunamwona chifu naye akiwa ametokea. Chifu akawaka akamwambia William, unachokifanya hicho kitakukosti na naomba usirudie tena. William akamwambia kwamba sikiliza chifu, mimi sio familia yako na wala mimi sikuogopi na wala huwezi kunitoa sadaka kama ulivyofanya kwa wake zako wa mwanzo. Baada ya kumwambia maneno yale bwana mchizi akajikataa kwa ujasiri kabisa. Cynthia akawa amepagawa kusikia zile situation zote ambazo amezisikia mpaka pale. Leo tunamwona Cynthia akionekana ni mjamzito bwana. Alafu tamwile tunaona kwamba mzimu umemtokea, alafu ukawa unamwambia kwamba afanye aondoke haraka sana pale kwa sababu time sio nyingi chifu atamtoa sadaka. Pale pale tunamwona Cynthia alikuwa anaota bwana, akashtuka toka ndotoni.
Baada ya pale bwana tunamwona Cynthia leo bwana ameamua kupanga plani fulani vya kutoroka. Akamchukua mtoto Kaima akajifanya kama anataka kumpeleka shule ili apate nafasi nzuri zaidi ya kutoroka na kutorudi tena kwa chifu. Chifu akamwambia, sikiliza, mtoto nitampeleka mimi shule leo, kwa hiyo wewe endelea na mishemishe zingine. Tunaona plani bwana ya Cynthia ya kutoroka pale ikawa imekufa kabisa pale. Bana tunaona Cynthia bwana akaenda mpaka kwa William akamwambia kwamba William, nimeota ndoto mbaya sana, nimeota chifu anataka kunitoa sadaka mimi, tafadhali nisaidie. William akamwambia sina chochote cha kukusaidia, rudi kwa mume wako, mtajuana huko huko. Time ile ile pale kuna mchizi tunaona akawa ameingia pale. Huku chifu bwana yuko kwenye process ya kumtoa sadaka mtoto Kaima. Pale pale tunamwona Cynthia akiwa ameingia, anafika anaikuta ile situation ikiwa inaendelea, akapagawa. Cynthia akawaka bwana akataka kuanzisha vurumai mle ndani, lakini time ile tunaona chifu akiwa ameshika panga alikuwa anataka kumtoa sadaka mtoto Kaima pale pale akamfuata Cynthia. Tunaona Cynthia ndo akawa ametolewa kafara pale. Tunaona bwana William bwana akakubali kwenda kumsaidia Cynthia, lakini time ambayo anaenda pale anashangaa anakutana na Cynthia. Cynthia tayari amekuwa ni mzima, lakini William alikuwa hajaushtukia ule mchongo. Cynthia akawa anamlaumu, ndio umefanya kila kitu mpaka haya mambo yote yametokea na wewe ndio umeshindwa kunisaidia mpaka mimi nimeingia kwenye situation kama hii hapa. Tunaona pale pale kumbukumbu za William zinaanza kujua kwamba inawezekana tayari huyu amekuwa ni mzimu kweli yani. Unaona after time ile tunamuona Cynthia akiwa amepotea, da mchizi William akawa amepagawa vibaya mno pale. Sasa bwana tunaona chifu bwana akiwa tayari na upendo mkubwa sana kwa Kaima kwa sababu tayari ameshafanya lile jambo kubwa sana kwa Cynthia, hivyo yuko karibu sana na Kaima. Sasa leo tunamuona Cynthia akiwa amekaa bwana, ule mzimu wa mke wake chifu wa mwanzo unamtokea, unamwambia cha kufanya, naomba uambie William akusaidie kwa sababu wewe bado una nafasi ya kujitetea mpaka sasa, ila mimi nafasi yangu ya kukaa hapa tayari imeisha. Mwambie William aingie kwenye chumba cha yule mzee ambacho anafanyia mambo yake kule ndani, ana uwezo mkubwa sana wa kukusaidia wewe, mwisho wa siku ukarudi kama ulivyokuwa mwanzo. Lakini kama utofanya hivyo, amini ya kwamba unakwenda kuteketea zaidi. Akamwambia ukiendelea kudelay muda sio mwingi, hata mtoto wa dada yako pia naye pia atatolewa kafara. Baada ya pale, kutokana na pesa bwana chifu akamtengenezea mchongo fulani hivi mbaya William, jamii ikawa inamtenga, akaonekana kama yeye ndo amemtoa kafara Cynthia. Hivyo watu wakawa wanamtenga sana mchizi bwana, hapati mademo wala hapati mtu yoyote. Sasa leo bwana tunaona mchizi William akawa amepata chuma kimoja hivi. Baada ya pale William akawa anamuuliza mchumba, je, toka umeingia hapo umeona kitu chochote? Bibi akamwambia hapana, sijaona kitu chochote kile. Akamwambia it's okay, watu wananisingizia tu. Akaenda zake kumchukulia maji bibi, alafu arudi. Time ambapo ameenda kuchukua maji, tunaona bibi akaona vitu vya ajabu sana. Tunaona pale pale William akiwa anarudi, yule bibi akaogopa kinoma, akaamua kukimbia mle ndani. Baada ya pale bwana tunaona mzimu wa Cynthia bwana ukamtokea mchizi William bwana, ukamwambia sikiliza, naomba ukamsaidia Kaima. Kaima anataka kutolewa kafara, ndani ya siku mbili atakuwa anatolewa kafara, tafadhali nenda ukamsaidia. Mchizi akakataa. William akamwambia siwezi kufanya kitu kama hicho, yani siwezi kabisa kufanya kitu kama hiyo hapo. Mzimu ukaendelea kumbembeleza, afu mwisho wa siku tunaona mzimu ukawa umepotea. Leo tunaona bwana mchizi wake na William bwana akawa yuko pale. William akamwambia kila kitu ambacho kinaendelea na jinsi ambavyo mzimu unamtokea na kumtaka akamsaidie mtoto Kaima. Pale pale tunaona mzimu na ukawa umetokea bwana, ukawapa maelekezo yote na ni jinsi gani ya kufanya wakifika kwa chifu na waingie chumba gani na wafanye kitu gani. Bana, wakiwa pale Cynthia akawa anaendelea kutoa maelekezo. Sasa kuna vitu fulani ambavyo mchizi wake alikuwa anamwambia William, lakini Cynthia alikuwa anavikataa. Tunachojua pale ni kwamba William peke yake ndo anaweza kumuona Cynthia, lakini huyu mchizi pia hawezi kumuona Cynthia. Mwana William ambaye ni John bwana akatoka zake pale bwana, akaenda mpaka kwa chifu, akaamua kuuza zile habari kwa chifu, akapata kama na hela milioni 100 hivi bwana, akaweka mfukoni. Sasa mwisho wa siku chifu akamwambia safi sana kwa hizi habari ambazo umeniletea, cha kufanya siku ambayo nitakuwa namtoa kafara Kaima, nataka na wewe pia uwepo hapa hapa. Na akamwambia kwamba tukio hilo litafanyika usiku wa leo hii. Pale pale tunaona Cynthia naye akatokea bwana, akawa amepata ile information yote. Baada ya pale tunaona Cynthia akaondoka zake na kumfuata William kwenda kumwambia. Cynthia time ambayo alikuwa anamwambia William, William akalalamika kwamba umaskini wangu ndio unafanya kila mtu ananisaliti. Wewe ulinisaliti, lakini mchizi wangu pia amenisaliti kwenda kuuza taarifa hizi. Cynthia akamwambia sikiliza William, wewe ni mtu mzuri sana, usijilaumu na una roho nzuri sana. Yaani usilalamike na wala usijilaumu kwa chochote kile. Bana, siku ya kutoa kafara imefika bwana. Tunaona mshikaji John amemchukua mtoto na kumtenga tayari kwa ajili ya siku ya kafara. Lakini pale pale akatoka nje bwana na kwenda kumpigia simu mchizi William, akamwambia hebu njoo haraka sana. William bwana akawa ameingia mtegoni. Alipofika pale bwana akawa amekamatwa akapigwa kamba bwana. Baada ya kupigwa kamba, lakini mchizi wake John akampatia kisu akamwambia kama unaweza kujisaidia utajisaidia hapo. Chifu bwana alipomtazama John akamwambia kama simwamini hivi mtu yani. Akamchukua yule John na yeye mwenyewe akaenda kumfungia kwenye chumba kingine kabisa. Na mwisho siku tunaona chifu bwana akiwa kwenye ile process ya kwenda kumtoa kafara mtoto Kaima. Kipale pale mchizi William aliweza kujifungua kupitia kile kisu ambacho alipewa na mchizi John. Hivyo akaingia mpaka kwenye kile chumba na kumtoa Kaima, alafu akaondoka naye. Baada ya kumwokoa bwana pale bwana, tuna Cynthia akamtokea William bwana, akamshukuru sana kwa situation yote ambayo imetokea, akamwomba msamaha kwa yale yote ambayo amemkosea. Mwisho wa siku akamwambia na yeye hataonekana tena kuanzia sasa hivi, anaondoka mazima.
Baada ya hapo tunamwona William akiwa anaongea na mchizi John. John akawa anamwambia kwamba siwezi kusaliti mshikaji wangu kwa sababu ya pesa tu. Hizi pesa zipo na tutatafuta na tutazipata hizi pesa kihalali. Mimi niliamua kufanya huu mchongo ili niweze kusaidia tufanikishe kumpata huyu mtoto akiwa hai. Baada ya pale tunaona mchizi William bwana akiwa anaishi sasa na yule mtoto, afu mwisho wa siku upendo kama wote kwa mtoto, kwa sababu yeye ndo baba na yeye ndo kila kitu kwa yule mtoto, na maisha yao yakaendelea vizuri sana, na yale mambo ya mizimu yakawa yamekata na kila kitu kikarudi kuwa sawa. Cha kufanya bwana, hebu subscribe kwenye channel yangu ili mimi niendelee kukupatia mavitu kibao na makali makali kama haya. Ni mchizi wako Mamen Man Palianda.